Katika uso wa dunia wamepoteza malengo. Na ndio maana kanisa linaweza kunena lakini hamna anaweza kujua maana yake nini anenapo Roho wa Mungu. Kanisa pia limepoteza malengo, ndio maana hata unabii unapotoka pia huwezekaniki kueleweka kwa sababu wamepoteza malengo. Sababu kazi ya unabii ni kuonyesha kile kitakachokuwako au kitakachotokea ambacho kimpasacho mtu ama kanisa kwa jumla, ili liweze kuelewa tulikotoka na tunakoelekea. Na ni wazi kwamba pakiwa na roho ya kinabii basi lazima paweko na mwelekeo mkamilifu, sababu roho ya kinabii ndio inayoonyesha mwelekeo ulikotoka na kule unakokwenda. Na ndio maana ni lazima sana uweko na uwezo wa kujua kufasiri aina ya lugha. Yaani lugha ni maneno yote mpaka ya kinabii. Sababu wakati mwingine neno la kinabii linaweza kutoka usilielewe lilikuwa linamaanisha nini, wewe ukatafsiri tofauti na vile alivyonena, itakuwa ngumu wewe kufanikiwa. Tumeelewana? Kwa hiyo kila ambalo unalifanikisha kwenye maisha yako ni vile ulivyoelewa, lakini vile ulivyoelewa sawa sawa na yule alivyokuelewesha. Lakini kama utakujielewa, panakuwa na kufeli, yani kushindwa. Na hata unayeona amefaulu ni yule aliyeelewa vile alivyoelekezwa, ndio tunaona mtu huyu amefanikiwa, manake alikuwa na malengo. Kama leo tutapenda kuomba Mungu, manake atupe nguvu tuweze kunena na pia tuweze kufasiri maneno yale tuyanenayo. Lakini pasipo malengo haiwezekani. Kwa hiyo kila lolote tulinenalo lazima liweko na malengo. Hata mtu anenapo anajua anaongea nini, ili akigundua anachoongea, pengine anaongea kitu kibaya juu ya kanisa, yuko tayari kuizimisha ile roho isiendelee, kwa sababu inaweza kuendelea ikaleta shida. Kwa sababu si wote wanenao wanena kwa roho ya Mungu, no. Wengine wanena lakini kwa lugha nyingine ya mashetani. Na anaponena anakuwa anavuvia zile roho kutoka kwa Ibilisi kwa ajili ya kuja kushambulia watu wa Mungu. Wewe unaona ananena, kumbe kuna mawasiliano. Kwa sababu naye shetani anaongea kwa lugha zile ambazo unaweza ukahisi anaongea kwa lugha ya Roho Mtakatifu, kumbe anaongea kwa kutoka kwenye giza. Na ndio maana kuna umuhimu sana kujua aina zote za lugha, namna anavonena, kusikia anachokinena, kuipambanua hiyo lugha na kuitafsiri. Ni kwa malengo, ili kusudi anenapo uyajue anayoyanena. Kama ni kumwazimisha Mungu, basi mfasiri aweza kusema tumwazimishe Mungu, maana Roho ananena na kanisa. Haleluya. Kama ni kumtukuza Mungu, basi mfasiri aweza kusema tumtukuze Mungu kwa sababu Roho ananena na kanisa. Lakini Mambo yote haya hayafanyiki kwa sifa ama kwa mapendekezo ya mtu mwenyewe binafsi, isipokuwa kwa utukufu wa Mungu ulio na kweli na uliodhihirishwa. Na ikumbukwe wazi, haya hatuyafanyi mtu anione, no, tunayafanya kusudi Mungu atukuzwe. Na Mungu akitukuzwa, kanisa linainuliwa sana na linapata maarifa mengi ya kutembea kwa ufahamu. Kwa hiyo misimamo ya wanenaji ni lazima wawe na malengo. Malengo yao si kwa ajili ya watu wawaone, Mungu atukuzwe, na pia wajue wanachokinena. Maana wengi wananena lakini hawajui wanenacho. Amen. Kwa sababu kile unenacho ni muhimu kukijua. Ukinena kitu hukijui ni ujinga na upumbavu. Kwa makusudi lisiweko lile litakalokuwa kwako hujalijua. Kwa maana kila nenaye aweza kunena kwa lugha tofauti. Wengine wanena katika Roho Mtakatifu, wengine wanena katika lugha za wanadamu, wengine wanena katika lugha za malaika, wengine wanena kwa namna tofauti kulingana na ndimi zitakavyokuwa Bwana amezijalia kwa Roho wake. Kwa viko viwango vingi vya unenaji. Wengine wanaweza kunena kwa kulia, lakini anakuwa tayari anachoongea kinajulikana. Wengine wanaweza kunena kwa namna tofauti katika kuazimisha kwa nyimbo za Roho Mtakatifu, na yanena yanajulikana maana yake. Mwingine anaweza kunena kwa mchanganyiko wa lugha tofauti tofauti kwa muda wakati mmoja, kwa maneno yanayosikika na mengine yanakuwa yasikiki kueleweka maana yake kwamba anachokinena, lakini yote yanakuwa yanaeleweka maana yake nini. Haleluya. Kwa hiyo kila mnenaji lazima ajue. Ninaposema lazima, maana yake weka malengo upate kujua. Maana kuna saa utaona faida hii, kwa sababu kuna saa hauhitaji kutumia maneno ya lugha ya Kiswahili ulichozoea. Maana kuna saa unahitaji uombe zaidi, kwa sababu mtu anataka kuomba zaidi. Akitumia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha, anaweza kuomba hata masaa 4, hata 5, hata 8, hata 10. Lakini akisema ataomba kwa Kiswahili, hawezi kufikisha wakati mwingine lisali moja. Ni wachache wanafika lisali moja, mpaka awe na dhamira, ana malengo. Lakini wale hawana malengo, dakika 15 zenyewe nyingi, anaweza kutumia pengine dakika 10 tu, hata wakati mwingine 10 ni nyingi, pengine moja, zile sekunde 60 tu ameomba amemaliza. Lakini wenye malengo wanaweza kuomba hata masaa 3, hata kwa Kiswahili tu, kwa wale wazoefu. Anajua namna kutembea na mawimbi ya maombi, kwa sababu maombi yake ameweka katika mpangilio katika roho. Anapoomba linatoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili. Mwisho wa siku unakuja kukata maombi, alishafika masaa 3. Hiyo tunasema ni mwombaji. Lakini sio yule anaomba lisali moja anasema nimeomba. Hiyo bado yuko chini ya viwango.
vya kujifunza kuomba, lakini muombaji anaomba zaidi ya masaa 2. Ndiyo, kama vile niliwahi kusafiri nanyi, tulienda mahali tuliweza kuomba maombi masaa karibu 6-7. Mkawa mpaka mnatamani kulala, ikawa ngumu. Tukasema tunaendelea kuomba mpaka kulipambazuka saa 11 ndio tukasema maombi yameisha, twende tukalala. Na hali pia tulitoka mlimani kwenye maombi, tuliomba huko na kwenye masaa mengi tu, tukateremka tukarudi. Hayo ni matokeo ya muombaji, kwa sababu ameweka malengo. Ndivyo katika kunena kwa lugha lazima uwe na malengo ili uweze kujua namna ya kumtumia huyo Roho. Na lingine, tukiwa kama watumishi wa Mungu lazima tuziangalie njia za utumishi tulionao. Unajua kipimo cha Mungu kumpima mtumishi ni vile anavyomwangalia yeye mwenyewe anaelewa nini katika utumishi alionao. Cha kwanza, utapimwa kwa yale yote unayojifunza kila siku mahali unapojifunzia, kwa kuletewa mtu yamkini, alafu utaangaliwa una lipi uliolizingatia tangu umeanza kujifunza humo ndani. Je, wewe ni nyumba iliyo juu ya mchanga ikazolewa na kutupwa na mafuriko, au ni mtu ambaye ana neno limeweka mizizi? Maana hilo nalo lazima liangaliwe, kwa sababu kama huna mizizi, hata Roho Mtakatifu ukimpokea pia hawezi kuwa na mizizi. Na ndio maana nimesema lazima yaweko malengo. Malengo ni ustawi, na ukiona mtu amestawi, manake mahali alipo pana mizizi, juu kuna matunda yanatokea kwa sababu amestawi. Na ndio maana nimesema unenapo kwa lugha usipojua ni ujinga ama upumbavu, kwa sababu utanena, pengine Roho anakuambia kuanzia leo ufunge, wewe umenena tu alafu hujui. Anakuambia leo ufunge, nasema na nafsi yako ufunge kuanzia leo siku 7, wewe umeendelea kunena tu, hujamuitikia kwamba ndio Bwana, nitakwenda kama hivi, nifunge lini tena, taanza siku gani na nitamaliza lini? Kwa sababu unaponena huna malengo, unatiririka tu, hujatuliza akili. Ndio maana unashindwa kupata fasiri ya maneno unayoyanena, kwa sababu anenaye lazima tulize akili, kwa sababu ni wakati ule sasa Roho anaongea, sio mtu tena. Kwa hiyo Roho anavyoongea, anaongea na nafsi ya mtu. Kwa hiyo nafsi ya mtu lazima ijue anachoongea. Kwa lazima tulize akili. Kutuliza akili maana yake unanena huku unasikiliza tafsiri ya Roho anavyozungumza huku ndani. Hali kinywani kuna maneno yanatoka yanayosikika na masikio yako. Usifikiri tafsiri inapatikana hivi hivi mpaka kuwe na utulivu ndani. Sio nanena watu wanione na nena. Hiyo huwezi kupata tafsiri. Tafsiri ni masikio ya ndani kwenye nafsi yako ndio unaweza kuyapata. Usipotulia vizuri katika roho, unakuta yanapita tu, uelewi maana yake nini. Ndio maana mtu mwingine, mimi nanena sielewi nanena nini. Hana utulivu. Akitulia anaweza kujua yote anaonena.
Na wakati mwingine ukitulia vizuri, unenaji wa mfululizo unapungua, unaanza kunena mmoja mmoja, na lugha inabadilika, inaanza kwa lugha ya mazungumzo, sio tena ya kunena kama unaomba. Kwa sababu kuna saa kuna mnenaji anaomba, kuna saa mnenaji anazungumza na Mungu. Ndio kuna kuwa na mabadiliko pale mtu anaanza kutamka maneno kwa mazungumzo kwa roho. Lakini ukikuta mtu anatiririka, huyu anaomba, hafanyi mazungumzo, na pia anachoomba ajui. Angejua angeweka utulivu, yale yanayotamkika ayasikie, ingawa sio yote anaweza kuyasikia, kwa sababu kuna wakati lugha inaweza kuja ngumu, akili ya mtu ikachelewa kutafsiri, na roho hawezi kumsubiri eti mpaka akili yake ikae sawa. No, ataendelea yeye mpaka wewe mwenyewe ukae sawa mwenyewe, kwa sababu kukaa sawa sio jukumu la Roho Mtakatifu, ni la mtu mwenyewe binafsi. Yaani kurudisha ufahamu wake mahali panapotakiwa ni jukumu lako, sio Roho Mtakatifu. Unahitaji utulivu, na ukipata tafsiri, manake hata atakapokuwa na kuelekeza safari ya njia zako utakuwa unaweza kutafsiri, maana atasema kitakachokuwako huko unakokwenda. Yamkini atakuongelesha kwa lugha ili watu wengine wasijue, upate tafsiri. Ndiyo. Unajua kwa nini mnakuwaga waoga hata kunena? Ni kwa sababu unachokinena hukijui na huna malengo nacho. Mwenye malengo hufurahia, na jambo lingine huimarisha roho yake, na jambo lingine hujilinda yeye na nafsi yake, na jambo lingine atalinda na familia yake. So mnenaji aombapo katika roho, nguvu yake ni kubwa kuliko mtu anayeomba katika hali ya kawaida. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ni moto unaotoka katika matamshi. Na ndio maana katika maneno hayo hakuna roho yoyote iwezayo kusikia isipokuwa Mungu tu, kwa sababu Mungu ni moto yeye mwenyewe. Kwa maana maneno hayo yatokana na yeye mwenyewe kama moto. Maandiko yanasema wazi, anenapo mtu anena yeye na nafsi yake na Mungu, hakuna mtu mwingine awezaye kusikia, wala pepo wala jini wala mchawi hawezi kusikia, kwa sababu akitaka kutega sikio kuna radi na ngurumo ambazo haziwezi kumpa sikio. Na ndio maana mara nyingi mnenaji anapaswa aombe zaidi kwa Roho. Hapo ndipo kunakuwa na mwanga hata wa kufungulia ufahamu, kujua ya kupasayo kuyafanya kama mtu uliyeitwa na Mungu kwenye neno la utume. Lakini ukikuta huna uwezo huo, ni ngumu pia kuyafikia hayo anenayo Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Stefano alikuwa na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, alikuwa na uwezo wa kunena pia na kutoa tafsiri na kulifunua andiko kwa namna ya tofauti sana. Ndipo Mafarisayo walichomwa moyo, Sababu alikuwa anatoa maneno ya moto. Wakasaga meno, wakamkazia macho, wakaanza kumtupia mawe. Hakujali alichosema, wasamea wajua walitendalo. Sasa namuona Bwana Yesu yuko upande wa mkono wa kuume wa Mungu. E Yesu, pokea roho yangu. Hakujali wala hakuona maumivu. Lakini Stefano pamoja na kwamba alikufa, aliacha alama nyuma iliyowaumiza. Waliumia sana watu waliofanya hivyo, miongoni Paulo. Ndio maana amezidi kuongea kuhusu Stefano. Anasema mimi ndiye nilikuwa wa kwanza kuwashikia nguo na kutoa adhabu mitume wauawe. Nilikuwa mjinga na juta nilichokifanya, lakini Bwana amenikumbuka. Haleluya. Malengo ni kitu cha muhimu sana kwa kitu unachokifanya. Roho ni kama kurasa za daftari yako au kama kitabu linavyofunguka kwenda ukurasa mmoja kwenda mwingine. Yaani yamejaa yenyewe, yana utoshelevu. Na ndio maana kuhusu Roho wa Mungu, namna ya kujua kufasiri, hahitaji kutumia nguvu za akili, anahitaji wewe kujua kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni kama kurasa zilizojaa maneno zinazofunguka wakati wote pindi upepo unapopita hapa. Na siku karatasi moja baada ya nyingine inafunguka kwa spidi. Itategemeana na spidi ulionayo, na ile Roho atakuwa ananena kwa spidi. Ni spidi gani? Unafikiri kwa nini watu wananena lakini sielewi? Mwoga anahisi atakachonena anakosea. Si bora ukosee, Roho akusahihishe mwenyewe, kwa sababu sasa utakapoanza Roho atajua hapo hujanena sawa, ilitakiwa ufanye hivi, ni hichi. Wakati unavyokwenda unaanza kuanza kuzoea namna ya kuongea na kujajua maneno yote anayoyanena. Mungu hawezi kuleta vitu eti viongeleke visiwe na maana. Hapana. Ndio maana amefanya yote hayo kwa ajili kila kitu kijulikane. Yangekuwa yakifichwa ilitakiwa yaweke mbinguni, yasiwepo hapa duniani. Ndio maana amenena yaliyo ya siri ni ya kwake, lakini yaliyowekwa wazi masikio yamesikia ni ya wanadamu. Azimisha Mungu kwa Roho Mtakatifu. Kwa vile nimejaa imani, nasema rabasheka randibosika randabosha ramayasi karamande karabosha. Nasema Bwana, hakika wewe ni Mungu na kushukuru. Lakini katika imani kuna mwendelezo, unapoendelea semi zinaanza kubadilika. Kutoka kushukuru kunaanza kubadilika kwa mazungumzo. Hapo nimenena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Lakini kama nitanena kwa lugha za malaika, sitanena kama hivi. Nitanena hivi: mashanto katina riamasa chimikia borani ya taa. Imenena katika lugha za malaika. Nikinena kwa lugha karabasheka randibosia nandabasha rabayakasia mandaraboshia. Nashukuru Mungu. Lakini nitanena kwa lugha za malaika nach paranikasia monda kachara tilo moreandia tio. Nimechange. Lakini ninachonena vile ninavyonena, ninachoongea chatoka kinywani, tafsiri iko ndani ya nafsi na ina uwezo kuja kwenye akili nitoe tafsiri ya maneno yake. Nataka nini saa hiyo kwa Mungu? Nataka kujiondoa kunena lugha ya malaika, ama nataka kujiondoa kunena lugha ya Roho Mtakatifu? Nataka nini? Akili yangu na imani, nataka kuzungumza na Mungu. Nataka kuzungumza na Mungu na lugha ipi? Ya malaika. Laji marabaji tani kaba. Nataka kuzungumza na Mungu. Mungu wangu, nakuja mbele zako. Ramisa yekani.
Nataka kuzungumza na Mungu mimi lanisa ikamata. Moyo wangu nataka kuzungumza na Mungu kikamilifu. Lanisa ikamotika yasota. Nataka nimweleze haja ya moyo wangu. Lamisa kimo la chati. Yale ambayo mimi natamani Mungu ayasikie kutoka ndani yangu. Lami payaka saiko nadi kayo tu. Yale ya kwangu tu, sitaji mtu mwingine anijulie ninayozungumza. Achi alika na masi. Haya, niko tayari, zungumza nami. Nasikia majibu kutoka kwa Mungu yananirudia, nami naongea tena. Anipatia kabukaladi yakanakuja tasipalamo diyama sobiatika chani masolobia kana mayadu. Moyo wangu unakuhitaji Mungu, nijaze nguvu zako nami nitembee katika nguvu zako. Achipati mayasudia. Pokea sawa sawa na ulivyokuwa umezamiria. Tami abona. Nasema asante, nimepokea. Tami abona kabachiu. Nimepokea e Bwana na kushukuru. Chikamanda maratishu. Kuna zaidi ya kusema, Mungu ananiuliza. Amicha manda marabudiki miada. Ninayo mengi lakini itoshe kwamba Bwana nashukuru ulichonipa. Awe kama niko nayo mengi, nasema amioma chimikimana ninasidi. Nataka kuzidi kuomba zaidi. Kwa Roho Mtakatifu nimesema sitaki kuongea kwa lugha ya malaika, nataka kuongea kwa Roho Mtakatifu. Ramia masikiri masayanda sekaramio bakara ya sika likamalama shikorota semiri mandala bikota seketeri ya karama yandaboti ya manaya suyata. Na kutukuza na kukuazimisha. Ninaomba Mungu nisikie maombi yangu. Lima sikaramando, wewe ni Mungu peke yako mkuu. Namtukuza na kumuomba anipe nafasi, nataka kuzungumza naye. Nini kinasumbua? Hamna. Tafsiri yake nyepesi. Kitendo cha kusema ramasika, Mungu mwenye uweza, kore ya Masaya ndarabota, wewe ni Mungu uliye na mafuta ya utukufu. Masaya mafuta, rasheke mwenye kutukuzwa, mara bashenda lokori ya masi ya nanda. Hamuna mwenye nguvu kama wewe, mwenye nguvu. Nguvu ni yeye upako. Masaya maana kumesema mwenye nguvu ya upako, yani mwenye uweza mkubwa. Nje ya kusema upako, upako ni Kiswahili tu cha kama watu waliingiza, lakini Masaya mwenye ule uweza wa nguvu kubwa. Ama wanasema ukisikia upako maana yake mtu mwenye nguvu kubwa kuliko mwingine. Ndio anasema mimi nina upako. Kama vile mzee Lusekelo anasema mzee wa upako, maana yake yeye ndio top katika upako wa watu wote. Kwa hiyo mzee wa upako maana yake yeye ndio anawagawia wengine. Umeelewa? Na mwingine anaweza kuwa na maombi na Mungu analalamika hata kwa lugha. Anasema chimoka nyacha china manacha bona senganga sina isa, na machozi yanamtoka yeye mwenyewe bila kujua. Anajua analia, roho anamsikia, kumbe anajililia nafsi yake. Hansa mache na miti manachi ngangalusa yupina na chonasi ukabayutaniyo hakita nisi yokamoma Yesu lanika ya masi. Kwa nini mimi napata shida kila siku? Mimi umenifanya kuwa mtu wa ziki. Uko wapi Yesu wangu? Sasa Yesu hapo akai na watu wanaonung'unikia na kulia. Anataka kusema bani kama sayabana. Nani kama wewe unayesaidia watu ambao wako na hali mbaya? Anataka msifu katika hali ulionayo. Chamii malamasaitoma. Anasema hakika napendezewa na watu wa namna kama hiyo. Sima ya sutareka. Hakika mtu huyu atapata baraka. Sikata yukuta isabaka. Hawezi kushindwa na jambo lolote. Timalisikia pota.
Kila jambo atakaloomba atalielewa na kulisikia haraka. Chanda la basi atafanikiwa hakika. Saka tukule kashi teremiana yako. Na watafuta watu kama hao amisa ya tulikingala chucha, wenye moyo wa kuwa na ujasiri, wenye uwezo wa kuthubutu kufanya jambo hata kama linaonekana ni gumu. Asante kwa sababu ya wingi wa uwepo wako, hautowapungukia watu wako, maana kuna nguvu zako zilizopo kwa ajili ya watu wako, tumezivaa zikiwa tayari katika miili yetu. Maana umesema hakika miili ya watu wako itakuwa kama miali ya moto, na utawafanya malaika zako kuwa kama upepo. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, nenda kasimame nasi tena. Ndivyo ilivyo kwamba hatua ya kila mmoja mwenye imani ulimweka katika malango ya ushindi, hata tayarika miguu yake haitajikwaa. Wewe ni Mungu, utasimama, utageuza nyuso na mavazi tulionayo kuwa silaha dhidi ya adui ambaye atataka kufanya kwa siri lolote baya juu yetu. Na ndivyo Mungu umeziweka nguvu zako kwa ajili ya kuwalinda watu wako. Umesimama katika siri na katika wazi, umevifanya vinywa vyetu vinene kwa siri au katika wazi, ili kuyajua mawazo yote mabaya. Asante kwa sababu hutatuacha, umetupa na ishara ya kutembea. Tunakutukuza Mungu, wewe utakayewasafisha salama kwa utukufu wa wingu lako ambalo halitanyamaza kuwaka kuwaongozea katika njia zao. Kwa neema na kwa nguvu za Mungu aliye mwenyezi, tawala katika milango ya hata sasa na hata asubuhi ya ibada na hata asubuhi ya njia za kazi zao, kwa wema wa